Kufuatia taarifa za kifo cha raia wa China hapa nchini Tanzania ambaye ameuawa na walinzi wake katika kiwanda cha kuchakata chupa kilichopo Mabibo hapa jijini Dar es Salaam, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam chini ya Kamanda Jumanne Muliro imetoa taarifa kuhusiana na mauaji hayo. Katika taarifa iliyotolewa na Kamanda Kanda Maalum ya Dar es Salaam inasema tarehe 16 Mei 2026 majira ya saa 4 usiku eneo la Mabibo Ubungo jijini Dar es Salaam, mtu aliyefahamika kwa jina la Bazongi miaka 50, raia wa China, mmiliki wa kiwanda cha kuchakata chupa kilichopo hapa Mabibo kinachofahamika kwa jina la Zinli alishambuliwa na walinzi binafsi wa kiwanda chake na kupelekea kifo chake. Katika taarifa hiyo, jeshi la polisi linasema upelelezi wa tukio hilo unaendelea ili watuhumiwa wachukuliwe hatua zaidi za kisheria pindi watakapokamatwa. Endelea kufuatilia SCTV kwa matukio mbalimbali yatakayokuijia kuhusiana na taarifa hiyo, lakini pia na matukio mengine mbalimbali yanayokuijia kutoka hapa Dar es Salaam. Mimi ni Samuel Thomas.
Samahani abiria wenzangu, sasa tunaingia jijini Dar es Salaam. Hivi mnajua sehemu nzuri ya burudani hapa jijini?
Sijui kabisa dada. Mimi na familia yangu tunatafuta sehemu nzuri ya burudani na mapumziko.
Karibuni Fun City Kigamboni, sehemu nzuri kwa familia, watoto na marafiki. Na siku ya Idi kuna punguzo la asilimia 20.
Fun City Kigamboni, burudani ya kweli kwa familia yote. Punguzo la 20% siku ya Idi. Burudani ya kweli kwa familia yote. Pata punguzo la asilimia 20 siku ya Idi.